Siku ya jana ilikuwa ni 40 ya mtoto wa Diamond ambaye anafahamika kwa jina la NASEEB Jr, na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walivisubiri sana ni kuona sura halisi ya huyo mtoto, tukizingatia kwamba mama yake wa Diamond alikuwa akiposti picha mbalimbali, akiposti nywele, akiposti hiki na kile, na ikazua maswali mengi sana, kwa sababu kuna picha watu waliona kama mtoto mbona na nywele za Kiarabu na vitu kama hivyo, lakini watu wengi sana wakawa wanatamani kuona picha kutoka kwa Diamond Platnumz. Na kadri siku zilipokuwa zinazidi kwenda, Diamond na familia yake walikuwa wakishare picha kidogo kidogo, wanaweza kashare sikio, wakashare miguu, wakashare nguo na vitu kama hivyo. Na tunafahamu kwamba kwenye ulimwengu wa mitandao watu wengi wanapenda sana kuona picha ili waziposti na wao wazizungumzie na vitu kama hivyo hapo. Sasa siku ya jana watu waliweza kupata nafasi ya kuziona picha hizo zilizopigwa kwa ajili ya 40, yani zilizopigwa ili ziweze kuachiliwa kwenye 40 ya mtoto wa Diamond. Lakini pia watu wengi huwa tunawasahau waliopiga picha hizo. Sasa leo nimekuletea mpiga picha mwanadada ambaye amezipiga picha za mtoto wa Diamond, na kupitia ukurasa wake wa Instagram mwanadada huyu anatumia jina la Magic TZ, na picha hizi hazijapigwa siku ya jana wala juzi. Picha hizi zilipigwa muda mrefu sana, kipindi mtoto huyu akiwa na wiki 2 tu, na ilikuwa ni tarehe 18 Oktoba. Na kupitia mtandao wake wa Instagram mwanadada huyu ambaye alipiga hizo picha aliweza kushare maneno, akaandika, akaweka tu picha ya miguu wakati huu akaandika, "With those tiny toes you will grow and all the blessing placed you will go. Tanasha Donna, thank you for letting your baby boy be part of our small magic family. Can't wait to share so many other pictures of him. Follow our page" na vitu kama hivyo, akimaanisha kwamba kutokana na vimiguu hivi vizuri basi utaenda sehemu nyingi sana ukiwa na baraka. Lakini pia akamwambia Tanasha Donna, asante kwa kumruhusu mtoto wako kuwa moja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kupiga picha na sisi kwenye familia yetu ndogo ya Magic. Lakini pia akasema siwezi kusubiri kuweza kushare picha nyingi, kwa sababu ilikuwa hairuhusiwi aweze kushare picha hizo kwa sababu zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili ya 40. Sasa 40 imepita siku ya jana, na mpiga picha huyo kupitia mtandao wake huo huo wa Instagram akaandika maneno yafuatayo baada ya kuweza kuposti picha ya mtoto huyo, akaandika, "Guess the wait is over. Happy 40th baby N. Introducing baby Ann Jr. It was a pleasure photographing Diamond Platnumz and Tanasha Donna, absolutely handsome little prince, one of the calmest babies we have photographed. Thank you Diamond Platnumz and Tanasha Donna for trusting us with your gorgeous baby boy at less than 2 weeks old. It's always great catching up with you Tanasha Donna. You are honestly and truly the star your fans say you are." Akimaanisha kwa Kiswahili, nadhani muda wa kusubiri umekwisha. Heri ya 40 baby N. Ilikuwa ni heshima kumpiga picha handsome mtoto wa Diamond na Tanasha, mmoja ya watoto watulivu niliowahi kuwapiga picha. Asante Diamond na Tanasha kwa kutuamini na mtoto wenu mzuri akiwa na umri wa wiki 2 tu. Mara zote imekuwa ni fahari kufanya kazi na wewe Tanasha, wewe ni star wa ukweli kama mashabiki zako wanavyokuzungumzia. Na haya ndio yalikuwa maneno ya mwanadada huyu ambaye amezipiga hizi picha. Guess kama ulikuwa unajiuliza nani aliyezipiga picha hizi, basi ni mwanadada huyu hapa. Kwa hiyo kama una business ya picha kama hizo, tumpe promo jamani, unaweza kumfuata then akapiga picha za mtoto wako. Bongo Fasta tumekuletea hapa, na usisite kuweza kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pale video zitakapowekwa. Tu follow kupitia Facebook kama Bongo Fasta Studios, Instagram kama BongoFasta_TV, lakini pia usisite kunifollow mimi Justin Shedi kupitia mtandao wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter.